Kimbilia dakika ya 40. Clatous Chama Kichuya, penalty! Penalty Simba anapata. Aliwekwa chini pale si sana ile, ama kilitokea nini? Aliwekwa chini. Naam, yule ni Miraji Maka alimuweka chini, alitanguliza guu lake lile na hakuupata mpira. Ni John Bocco anaweka mpira kwenye goal. John Bocco anafunga goli la kwanza, anaipatia Simba bao la kwanza katika uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga. Wachezaji wanashangilia mpira, mashabiki wanashangilia kwa kasi sana. Naam, ule ndio mweleka aliotupwa chini pale, na penalty ile alijitupa vizuri kabisa Arnold Masawe, lakini kasi ya mpira ilizidi jitihada yake. John Raphael Bocco anaandika bao la kwanza kwa upande wa Simba dakika ya 41 ya mchezo. Mwadui bila Simba moja. Peleka mpira mrefu kule, Kapombe Shomari, Shomari Kapombe, Kapombe penyeza kwa Kagere, Meddie Kagere, Medi anapenyeza kule, Kapombe anafanya goal! Bao la pili, bao la pili kabla hawajakaa sawa sawa. Dakika 4 baadaye Simba wanaandika bao la pili. John Raphael Bocco anamwacha goalkeeper Arnold Masawe akizubaa na haelewi nini kimetokea, kumalizikia kwenye wavu. Tazama zile pasi, Meddie Kagere alianza misukosuko kule, akapenyeza pasi ambayo haikuwa na afya njema sana. Shomari Kapombe tu aliweza kupenyeza ule mpira ukampita goalkeeper Arnold Masawe na ikamkuta John Bocco akamalizia ule mpira. Alikuwa peke yake kabisa, na angefunga kwa kichwa tungesema ni free header. Peke yake kabisa kabisa kabisa, peke yake. Mama kwenye nafasi vizuri, amewatia heka heka kidogo walinzi wa Simba. Na yuko ndani gongo kichwa. Kichuya sasa, Shiza Ramadhani Kichuya penyeza kwake kule kwa kasi sana, Meddie Kagere, Meddie Kagere, Kagere, Kagere anazunguka, anaweka mkwaju kule, goal! Meddie Kagere kazi kubwa kabisa ameifanya mwenyewe, amemtoka beki kule Mgunga, ameshindwa kabisa kabisa kasi yake kumfuata, akapiga chenga moja tu akachia kiki moja maridadi kabisa. Goalkeeper Arnold Masawe hakuona kabisa chochote. Simba anaandika bao la tatu uwanja wa CCM Kambarage hapa Shinyanga. Mashabiki wanashangilia kweli kweli. Tazama Meddie Kagere alivyomwacha mlinzi yule Revocatus Mgunga, akajitahidi akampindua na kuachia kombora kali. Goalkeeper alikuwa akasogea mbele Arnold Masawe na kuona mtu mzima huyu, lakini maarifa, akili, nguvu ni vya kutosha kabisa kabisa kabisa. Kipande cha baba ameachia kiki, ama niseme bunduki. Rudisha nyuma, Kapombe Shomari, Shomari Kapombe, Chama amewazuga, amepoteza ule mpira. Ndosha kule Idi Mobi, shughuli kule sasa. Seseme yule ni Charles Ilanfya. Charles Ilanfya amemzidi maarifa tu kidogo, alimzidi mbio center half Pascal Wawa alimzidi mbio tu, na wakati huo goalkeeper Aishi Manula alikuwa ametoka mbele. Pascal Wawa alizidiwa mbio, tazama ile, yeye alifanya kuugonga tu mpira mara moja na umekwenda wavuni. Nilimsifia dakika kama 3-4 hivi zimepita tu kwamba huyu ni moja kati ya wachezaji wazuri Ilanfya, tachi zao zile, nguvu, maarifa na anajua pa kukaa. Na kipindi cha kwanza kile wakati kinaelekea mwishoni mwishoni, nilisema hapa, nilimzungumza vizuri kabisa jinsi ambavyo cheza mpira na amefunga goli zuri kabisa, tachi yake moja tu. Kitu gani tena? Mohamed Hussein kausahau mpira hata uko wapi. Revocatus Mgunga, Mgunga na Mohamed Hussein, Mgunga, Mohamed Hussein, Bocco. Sasa mgeveke yule Joram yuko chini, mchezaji mmoja wa Mwadui, na wanalalamika kule, mchezaji mwenzetu yuko chini, Revocatus Mgunga. Pengine picha za marejeo zitatuonyesha kilichotokea. Hiyo kulikuwa na msuguano tu pale kati yake na Mohamed Hussein na John Bocco.
Haya, hiyo tuone mpaka pale alipokwenda kuanguka. Haya, John Bocco amempiga ngumi, amempiga ngumi Revocatus Mgunga. John Bocco watoke. Naam, ni red card, kadi nyekundu kwa John Raphael Bocco. John Bocco anaonyeshwa kadi nyekundu.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.